Ni siku ya Ijumaa, siku ambayo ninaamini kwamba kwako wewe mtazamaji wangu itakuwa ni ya baraka. Na nikiwa hapa ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo, nikiamini kwamba usiku wako pia ulikuwa ni wa baraka, na asubuhi ya leo umeweza na kuamka tu, hizo baraka za Mwenyezi Mungu zikiwa juu yako, neema yake ikiwa imekubeba, imekufunika, neema yake ikiwa imekunenea mema yake, neema yake ikiwa juu yako, mbele zako, yani inakuzunguka katika familia yote, kazi yoyote ile ambayo utakuwa unafanya siku ya leo, neema ya Mwenyezi Mungu imefanya kazi na imeweza na kuongea mema juu ya siku yako ya siku ya leo. Unapoamkia shughuli zako, amini kwamba Mwenyezi Mungu yuko pamoja nawe, neema zake ama neema yake imekufunika. Na hakika hii ni siku ambayo itakuwa ni ya ushuhuda kwako, maana itakuwa ni siku ya baraka. Karibu sana katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka. Mtumishi wa Mwenyezi Mungu aendelee na kutunyunyizia hizo baraka kupitia neno la Mwenyezi Mungu ambalo Mungu ameweza na kubariki nalo ni kwa sababu yetu asubuhi ya leo. Sio mwingine mbali ni Pst. Jacinta Sana kutoka kanisa la ABC Misuuni, Mitaboni Pastorate, Machakos Sub Headquarter. Karibu sana tusikie yuko na yapi yetu siku ya leo.
Mpendwa mtazamaji, naomba nikusalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu na asifiwe. Ni asubuhi ingine ya baraka ambayo Mungu ametupa kuwa hai. Nataka siku ya leo tukaweze kusoma neno lake katika kitabu cha Kutoka, sura ni ya 14 mstari wa 13 tufike mstari wa 15. Kutoka katika kitabu cha Kutoka kifungu cha 14 mstari wa 13 tufike mstari wa 15. Tuweze kusoma kwa pamoja. Musa akawaambia watu, msiongope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo. Kwa maana hao Wamisri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Tunajua historia ya wana wa Israeli walipotoka kwa Farao. Farao hakutosheka na yale mambo ambayo alikuwa anawafanyia, hakutosheka kuwaachilia wana wa Israeli waende. Walipoanza safari hivi, naye alikusanya watu wake wapanda farasi na akawaambia tuwafuate, tuwarudishe. Na walipokuwa katika safari wakienda, wakiwa na mtumishi wa Mungu Musa, walifika mahali mbele yao wakaona giza kwa sababu ya yale maji, na hakukuwa na njia mahali ambapo wanaweza kupitia. Na wakaangalia nyuma yao, wakaona Farao na wapanda farasi wake wamewafuata. Hapo wakaanza kumnungunikia Musa, naye Musa akaanza kumlilia Mungu. Lakini Mungu akanena naye Musa, akamwambia aambie hawa watu wake wana wa Israeli waendelee na mbele, wasimame na wasiongope. Kwa maana hawa Wamisri wanawaona, hawatawahi waona tena katika maisha yao. Mungu atawapigania nao watasimama. Neno la Mungu siku ya leo ninataka tukazungumzie kuhusu usikate tamaa. Unajua haya maisha tunayoishi siku ya leo hayatabiriki. Katika haya maisha unaweza kuamka leo unapata mambo yako hivi.
Kesho unaamka unapata mambo yako hivi. Yaani mambo yanabadilika kila kuchao. Maisha yanabadilika kila kuchao. Lakini neno la Mungu siku ya leo linataka kutuhimiza tusikate tamaa. Hata kama mambo yatabadilika, hata kama dunia itabadilika, hata kama marafiki watabadilika, hata kama wale wa nyumbani unaoishi nao watabadilika, neno la Mungu linakuhimiza kana kwamba usikate tamaa. Kama vile Mungu alivyonena na Musa anene na watu wake wana wa Israeli. Asubuhi hii ya leo, mpenzi mtazamaji, nakwambia simama tu na utaona vile Mungu ataweza kukupigania. Kama vile alivyopigania wana wa Israeli, Musa akachukua vimbo akagawanya maji na wakaweza kuvuka. Vivyo hivyo Mungu ataweza kufanya na wewe siku ya leo. Unaweza kuwa unaangalia mbele yako, unaona giza. Unaangalia nyuma, unaona giza. Upande hakuna njia. Nakwambia mpendwa, usikate tamaa. Simama na utaweza kuona vile Mungu ataweza kufanya na wewe. Kwa nini tunafaa kuwa watu ambao hawakati tamaa? Jambo la kwanza unafaa kujua ni kana kwamba mambo ambayo tunayoyapitia siku ya leo si ya kudumu. Mambo ambayo unayapitia siku ya leo si mambo ya kudumu. Yanakuja, yanapita. Yanakuja, yanapita. Kwa hivyo hakuna hali inayodumu kwa binadamu. Mengine yanakuja ili yakaweze kutusimamisha katika imani yetu. Mengine yanakuja ili Mungu wetu akaweze kuonekana. Mungu wetu ni mkuu kushinda hayo mambo ambayo tunapitia. Mungu wetu ni mwenye nguvu na uwezo. Mpendwa mtazamaji, usikate tamaa. Mtumainie Mungu kwa sababu hali ulio nayo siku ya leo si ya kudumu. Hali ulio nayo siku ya leo si ya milele, yatapita tu. Jambo ile ingine, Mungu wetu anabadilisha mambo kama vile alivyobadilisha kwa hawa wana wa Israeli, wakapita juu ya maji. Hata kwako leo, siku ya leo ataweza kufanya. Ataweza kukutengenezea njia mahali ambapo hakuna njia. Mungu wetu anatoa maji kwenye mwamba. Kwa hivyo mpendwa mtazamaji, usikate tamaa. Hata kama mambo yako vipi, usikate tamaa. Mtumainie Mungu, mwamini Mungu. Simamia imani yako kama Mkristo, na Mungu ataweza kuwa pamoja na wewe. Ataweza kukutengenezea njia. Na hizo shida ambazo unasiona siku ya leo, ipo siku utaamka, utazitafuta na hautaziona kamwe katika maisha yako. Utakuwa unasema nilipitia, nilipitia. Mungu atakuwa ametengeneza historia katika maisha yako. Atakuwa ametengeneza historia katika familia yako. Kwa hivyo mpendwa mtazamaji, mtumainie Mungu na usikate tamaa katika haya maisha. Hata maisha yakibadilika, usikate tamaa. Zidi kumtumainia Mungu. Bwana atubariki na abariki neno lake. Amina. Tuombe. Tunasema ni asante Mwenyezi Mungu kwa sababu wewe ni Mungu. Ni Mungu mkuu katika maisha yetu na hakuna aliye kama wewe. Tunasema ni asante kwa sababu ya neno lako ambayo Bwana umenena nasi asubuhi hii ya leo. Unatuhimiza vile Bwana tunafaa kuwa tumesimama imara na tusikate tamaa hata maisha yakibadilika. Namwombea msikilizaji wangu ili Bwana ukazidi kumtia nguvu na umpee imani kusimama ndani yako siku zote na asiweze kukata tamaa hata maisha yakiwa yamebadilika. Neema yako Bwana ikazidi kututosha na nguvu zako Bwana ziwe juu ya maisha yetu. Na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amina.
Usikate tamaa. Hakika safari ya maisha wakati mwingine inafika mahali hata wewe unaangalia, unaona ni kama umefika kiwango cha kukata tamaa.
Lakini asubuhi ya leo mtumishi wa Mwenyezi Mungu akatuhimiza kwamba hakuna haja ya kukata tamaa, maana tuko na tunatembea na Mungu mwenyewe, Mungu ambaye yuatujali, Mungu mwenyewe ambaye anatuambia kwamba safari bado, tujitie nguvu na tuamini na tujue kwamba hakuna haja ya kuogopa, kama vile ambavyo Musa aliweza na kunena na wana wa Israeli na kuwaambia kwamba tuzidi na kusonga mbele. Mungu yuatupigania, Mungu yuko pamoja nasi, Mungu yuatembea pamoja nasi, Mungu anatuona, Mungu anatuelewa. Hilo ndilo neno ambalo pia nasi tumeweza na kukuachia ama kukuletea siku ya leo kwamba usije ukakata tamaa. Nami nikuachie na hili kwamba Mungu ni mwaminifu katikati ya hofu na hatari. Mungu ni mwaminifu, hawezi akatuacha. Kama hakukuacha, hawezi akakuachia hapo, maana yeye ni mwaminifu. Tunapaswa kuacha kuogopa, kusimama kwa imani na pia kuchukua hatua kwa ujasiri, kumtegemea Mungu mwenyewe. Na pia wakati hatuoni njia mbele, Mungu anasema songeni mbele, kwa sababu yeye ndiye afunguaye njia pasipo na njia. Mwenyezi Mungu ananena nawe, anakuambia kwamba songa mbele. Yeye ndiye mwenye njia, yeye ndiye mwenye kufungua njia. Songa mbele, acha kuona nyuma. Unatembea na Mungu ambaye ni mkuu, unatembea na Mungu ambaye anakujali, unatembea na Mungu ambaye ni mwaminifu. Acha, yani kuwa na ujasiri na uone kwamba Mwenyezi Mungu akiwa mbele zako hakuna jambo ambalo linaweza likakufanya ukate tamaa. Usikate tamaa kamwe. Pasta, tumeshukuru sana ni kwa sababu ya ile neno ambalo umeweza na kutuletea. Hakika ni ya baraka. Mungu na akubariki. Kwako mtazamaji wangu, ninakutakia siku njema, wakati mwema. Kwa ndugu zetu ambao wanaenda katika nyumba za ibada siku ya leo kuabudu Mwenyezi Mungu, pia ninawatakia ibada ya baraka. Tupatane hapo usiku saa 3:30 ili tukaweze na kubarikiwa tena kupitia marudio ya hiki kipindi. Shalom.